Wimbo ambayo ilikuwa inangojea kwa hamu na gamu sasa hivi imeweza kutoka, ambayo ni Harmonize akiwa ameshirikisha Abigail Cham, na ni wimbo ambayo amekuwa akiprepare for a very long time, akiwa anasema kwamba anataka kuproduce wimbo na Abigail Cham, na ni wimbo ambayo itaenda international, itaweza kuwin awards kubwa kubwa. Okay, so tunamjua Abigail Cham na Harmonize wakikutananga wanga kuna chemistry fulani kwenye miziki yao. Kwa mfano wimbo ambayo walitoa ambayo inaitwa Me Too, ambayo walitoa miezi kadhaa iliyopita pale like 5 months ago, mpaka sasa hivi iko na 20 million views pale YouTube. Is not a joke. 5 months alafu wimbo iko na 20 million, huwa sio mchezo. So sasa hivi wametoa wimbo mpya ambayo inaitwa Lala, ambayo sasa hivi imeanza kutrend pale kwenye mitandao ya kijamii na kupata views nyingi sana. So sasa hivi watu wengi wanatarajia kwamba hii wimbo kama itaenda mbali kama Me Too, na kweli iko na ukubwa ambaye Harmonize alikuwa anasema kwamba ni ukubwa ambaye itawachukua international na itawafanya waweze kuwin awards kubwa kubwa, ama itakuwa ni wimbo ambayo itakuwa imepoa hivi. Lakini kwa mtazamo wangu nilivyoisikiza hiyo wimbo na kuitazama, nimeona ni wimbo ambayo kiukweli haitafika international. Ni wimbo ambayo itakuwa ni ya Afrika tu hapa na haitaenda mbali kama Me Too. Unajua Me Too ni wimbo ambayo ilisonga kusonga kweli kweli na iliweza kuwapatia Harmonize pamoja na Abigail Cham nafasi kusikizwa nje ya Afrika, okay? Especially hiyo part ya Abigail Cham ambaye anasema Me Too iliweza kufanyiwa challenge kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii especially TikTok na kadhalika. So what do you think about wimbo mpya ambao wametoa ambayo inaitwa Lala? Unaweza kutuachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.